Hichi hapa ni kichujo kinachochuja maji, kinaitwa Soya Point One Filter. Kazi ya hichi kichujo ni kuchuja maji na kuyafanya yawe safi na salama. Kinachofanyika kwenye hichi kichujo ni kwamba hichi kichujo huku ndani kina vitobo vidogo sana, saizi yake ni ndogo sana kiasi ambacho mdudu yoyote au uchafu aina yoyote hauwezi kupita kupitia katika hichi kichujo. Kinachoweza kupita huku ndani ni maji peke yake ndio yanaweza kuruhusiwa kupita hapa. Ukiwa na hichi kichujo huhitaji kuchemsha maji kwa ajili ya kunywa. Kama ni kwenye hoteli huhitaji kuchemsha maji kwa ajili ya huduma za hotelini. Kama ni nyumbani huhitaji kuchemsha maji kwa ajili ya kunywa, kwa sababu hichi kichujo kinaondoa wadudu wa aina zote. Unaweza kuona kwenye hii brochure ya hichi kichujo, unaweza kuona ni kitu gani ambacho hichi kichujo kinafanya. Anakuambia hapo kabisa kwamba hichi kichujo kinaondoa wadudu wote, kinaondoa bakteria, kinaondoa protozoa wote walioko katika maji. Sasa nataka nionyeshe namna hichi kichujo kinavyofanya kazi ili muweze kuona. Tuone namna ambavyo kichujo kinafanya kazi. Hichi kichujo tunakifunga kama unavyoona hapa, kinafungwa kwenye ndoo. Unaweza ukafunga kwenye ndoo ya lita 20, unaweza ukafunga kwenye ndoo ya lita hata 100 na kuendelea kulingana na matumizi yako. Lakini hapa si tumefunga kwenye ndoo ambayo inachukua lita 20. Kwa hiyo tunaweza kuona namna ambavyo kinafanya kazi. Ngoja tuangalie namna kinavyofanya kazi. Hichi kichujo kinaweza hata kikachuja maji hata yaliyodekia. Kwa mfano hapa unaweza kuona nina deki. Maji unaweza ukadekia na bado ukayarudisha na yakaweza kutumika kupitia hichi kichujo. Tunaweza tukaona sasa. Hapa nataka uone jinsi ambavyo kichujo kinafanya kazi. Sasa tunaanza kuyachuja maji yetu. Nachukua kikombe kingine kisafi, alafu nayaachilia maji sasa yaanze kutoka kupitia hichi kichujo. Hichi kichujo kwa kawaida huwa kinachuja lita 20 kwa ndani ya lisali moja. Lita 20 kwa ndani ya lisali moja. Lita 20 kwa ndani ya lisali moja. Natosha sasa. Sasa unaweza kuona yale maji ambayo tulichukua tuliodekia huko chini, unaweza kuona tofauti yake. Angalia sasa maji yaliyochujwa baada ya kupita kwenye hichi kichujo, unaweza ukaona haya maji ni safi na salama. Tupate maji kidogo tena nikuonyeshe kitu kingine, namna ya kukisafisha hichi kichujo. Ili ujue kwamba hichi kichujo hakitahitaji matengenezo yoyote. Kinaweza kudumu kwa zaidi ya miaka 50 kwa sababu ni plastiki, haiozi. Kwa hiyo kinakaa kwa zaidi ya miaka 50. Ni utunzaji wako tu. Bei yake ni nafuu sana hichi kichujo kulinganisha na matumizi yake. Bei yake ni nafuu sana. Unaweza kuona maji yanavyotoka yakiwa yameng'aa sana. Sasa kabla sijakuonyesha vile vile hichi kichujo, hata niweze kusema jambo lingine. Unaweza ukawa labda unasafiri. Kwa wale wanaosafiri, kuna namna unaweza ukatumia hichi kichujo Kwa wale wanaosafiri bado ukakitumia bila wasiwasi. Unaweza ukafunga kwenye chupa. Unaweza ukakifunga kwenye chupa kama unavyoona hapa. Unaweza ukakifunga kwenye chupa, ukaweka maji kwa mfano kama hivi, ukachukua maji yako popote pale unakofika. Huhitaji kununua maji ya dukani. Unatembea tu na kichujo chako, unachota maji kokote tu kama unavyoona hivi. Unachota maji kokote alafu unafunga kwenye chupa. Ukifunga kwenye chupa, basi unaweza kama unatumia glasi au kama unaweza ukanywa moja kwa moja, lakini unaweza ukatumia kwenye chupa kama unavyoona hivi, ukapata maji safi. Unatumia chupa ya maji ya Kilimanjaro kwa kutumia hichi kichujo unapata maji safi kabisa kama ulivyoona hapo. Kwa wale wanaochukua kichujo hichi kwa matumizi wanapokuwa safarini, unaenda huko vijijini, basi unakuwa na hichi kichujo unapata maji safi na salama. Sasa tunatakiwa tuangalie namna ya kukisafisha hichi kichujo. Sasa nataka tuone namna ya kukisafisha hichi kichujo. Unapotaka kusafisha hichi kichujo, kwanza unachukua maji ambayo umeyachuja kwa kutumia hili bomba. Alafu ukishachukua maji uliyoyachuja tayari, unafungua hichi kichujo chako. Unakifungua kichujo chako, alafu unafanya kitu kinachoitwa wash back. Kwa hiyo maji yalikuwa yanakwenda hivi wakati wa kuchuja, wewe sasa unarudisha nyuma. Kwa hiyo unafanya hivi, unachukua hili bomba alafu unafanya hivi. Unaona ule uchafu wote na wadudu wote walikuwa wanazuiliwa, unawarudisha. Unafanya kama mara tatu. Ukishafanya mara tatu, basi kichujo chako kinakuwa kiko safi kwa ajili ya matumizi kwa wakati mwingine. Lakini uhitaji kufanya hivi kila wakati. Hii ni kwa sababu tumechuja maji machafu sana. Lakini kama hujachuja maji machafu sana, unaweza ukafanya tu mara moja, hata kwa wiki mbili au kwa wiki, kulingana na jinsi unavyochuja maji mara kwa mara. Kwa hiyo ukishafanya hivi, kichujo chako kinakuwa kiko safi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hakina mambo mengi. Ni rahisi sana hichi kichujo kukitumia kwa mtu yeyote yule. Hivi ndivyo ambavyo kichujo kinavyofanya kazi. Karibuni sana. Namba yangu ya simu ni 0767 2305 75. Utatupata na tutakupatia huduma ya hichi kichujo. Asanteni sana.